Lakini tutajaribu kuinama, tumshike mkono, tumuinue asimame kidedea pale Mathare na kutupasha aliyopo. Lakini kwa sasa ndio hivyo hali ilivyo, mtazamaji. Kumpasha zaidi mtazamaji, si kwamba tunavyosubiri, mpiga picha wangu naomba kidogo ainame pale chini kutuonyesha zile mashine za kupiga chapa, ni kuonyesha kwamba shughuli bado yaendelea. Mtazamaji usifikirie tunavyosubiri sisi basi ni kwamba pia shughuli imesimama. Shughuli yaendelea, wanaendelea kuthibitisha ili kwamba watakapotoka maafisa wa IEBC Wafula Chebukati mwenyekiti na Ezra Chiloba, basi watakuwa ni wenye kutoa matokeo ya kuhakikiwa ili isiwe kwamba ni hali ya kubahatisha tena. Jeff, naarifiwa kwamba umeinuliwa sasa, unaweza kutupata. Wacha nikurushie usukani huu utupashe kunani kule Mathare, Jeff.
Naam, asante sana Lofty. Hapa niko katika barabara ya Juja, eneo linalofahamika kama Nyalgunga, katika kitongoji cha Mathare, eneo bunge la Mathare, ambapo kufikia sasa hali ni shwari, kila kitu kishwari, kila kitu kimetulia, Wakenya wakisubiri kujua ni nani atakayekuwa rais wa Kenya kwa muhula huu uliosalia, muhula miaka mitano, kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mgombea wake ama mgombea wa muungano wa NASA Raila Odinga. Tunasubiri matokeo ama matangazo hayo kutoka kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Wafula Chebukati wakati wowote kutoka sasa. Lakini kutoka eneo hili la Mathare hali Lofty ni shwari, ijapokuwa maduka yamesalia ama vituo vya biashara vimesalia kufungwa hapa. Watu angalau wanatembea tembea hapa kwamba wakifanya shughuli zao, lakini kumbuka kwamba kwenye upande huu naweza kukuarifu Lofty kwamba maafisa wa usalama wamekuwa wakipiga doria hapa. Kuna lori moja ambalo linazurura katika eneo hili kuhakikisha kwamba hali ya usalama iko shwari, Wakenya waweze kuandaa ama kuendelea na shughuli zao wakisubiri kujua nani ndiye atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka mingine mitano. Kunradi, lakini hapa nilipo ni kwamba shughuli ni shwari, ijapokuwa kwamba labda tu Wakenya wamehofia ama iwe wameamua kutulia nyumbani kusubiri kujua ni nani atakayekuwa rais ama atakatangazwa kuwa rais, ikizingatiwa kwa mara kwa mara barabara hii huwa na msongamano mkubwa sana wa magari na pia Wakenya huwa wanaendelea na shughuli zao kwenye barabara hii. Lakini hii leo kama unavyoona nyuma yangu watu ni wachache mno, biashara tu kadhaa zimeweza kufungulia, na hizo ni biashara za watu ama wajuuzi ambao wanaweza kunadi mboga, vitunguu na vile bidhaa tu za nyumba. Lakini maduka makubwa yameweza kufungwa, vituo vya mafuta ama petroli vimeweza kufungwa, lakini tuna matumaini kwamba hali itakuwa shwari hadi pale ambapo matokeo hayo yatakaweza kutangazwa. Lofty.
Jeff, tunafahamu sana kwamba eneo lile la Mathare na viunga vinavyokaribiana na pale ni eneo ambalo lina ufuasi mkubwa sana wa chama hiki cha NASA, ingawaje kwa siku za hivi karibuni tumeona migawanyiko. Je, hali kwamba inaanza kurejea kuwa sawa inatoa ujumbe na taswira gani labda kwa nchi nzima kwa ujumla wakati huu wa subiri subiri? Na Jeff, swali tu nilikuwa nauliza, umetaja kwamba eneo lile watu wantulia, wa kuuza mboga wanauza, wa kuuza vitunguu saumu, vitunguu maji wanauza. Twauliza je, taswira ile pengine inatoa picha gani na ujumbe kwa taifa zima kwa ujumla, ikizingatiwa sana kwamba kuna fungu kubwa pale ambalo ni la kuunga mkono muungano wa NASA wake Raila Odinga? Jeff.
Naam, asante sana Lofty. Hali hiyo inaonyesha kwamba Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu kujua hatma ya uchaguzi huu utaelekea upande gani. Kumbuka kwamba ni uchaguzi ambao umekuwa ukiibua hisia sana kutoka miungano ama upande zote mbili ambazo zimekuwa zikishindana, upande wa Jubilee na upande wa NASA, ambapo kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta yupo kifua mbele kwa kuzingatia ama yale matokeo ambayo yameweza kupeperushwa moja kwa moja kwenye runinga zetu.
Naam.
Lakini kufikia sasa watu hapa wanasubiri kwa hamu kujua ni nani atakuwa rais humu nchini kwa muhula mwingine wa miaka mitano. Lakini kutoka eneo hili la Mathare hali ni shwari, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Maafisa wa usalama pia wako hapa kuhakikisha kwamba shughuli ama hali ya usalama imeweza kudumishwa, kuhakikisha kwamba kila Mkenya ana haki ya kuendeleza shughuli zake, wa kufanya biashara afanye biashara, wa kufanya shughuli zake afanye.
Shughuli zake, ilmuradi tu hali ya usalama iwe shwari, kila mtu aweze kufanya shughuli za ama kuendeleza shughuli zake. Lakini Lofty, kumbuka pia kituo hiki si mbali sana na kituo cha wanajeshi wa hali ama wanajeshi wa Kenya Air Force. Hivyo basi inaeleza kwamba hali ya usalama hapa imeweza kuzingatiwa sana. Kumbuka kwamba kuna wale maafisa kutoka kitengo cha kupambana ama kupambana na ghasia almaarufu ATPU, wao ndio wanaweza kudumisha usalama kwenye kituo hiki. Tangia tuingie kwenye barabara hizi, tumeweza kuingia vitongoji pale ndani na kila mtu anaendelea na shughuli zake kuhakikisha kwamba ama kueleza kwamba hali ilivyo hapa ni shwari, ijapokuwa ni kwamba wengi wao wameweza kuamulia kusalia manyumbani mwao ama kutulia wakisubiri matokeo yapo. Lakini kutoka eneo la Nyalgunga ambayo ni eneo ambalo linatajwa kuwa ni ngome ya muungano wa NASA, ikizingatiwa kwamba matokeo ya uchaguzi mkuu ama eneo bunge lililofanyika majuzi ni kwamba mbunge wa eneo hili haswa ameweza kutoka kwenye muungano huo wa NASA. Hivyo inamaanisha kwamba hii ni ngome yao, na kufikia sasa hali ni shwari, kila mtu akisubiri matokeo ya yule atakayetangazwa rasmi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lofty.
Naam, Jeff, umegusia vizuri kwamba pale Mathare na eneo lile la Nyalgunga, manake naona ni jina lilokopwa kutoka maeneo mengine, ni wafuasi ni wengi sana muungano wa NASA, na ukataja kwamba kuna karibu na pale kuna ile kambi ya wanajeshi wa kulinda anga yetu. Ule uwepo wa wanajeshi, magari kama ulivyotaja, wachanganuzi wengi walikuwa wakitaja kwamba huenda ukaleta wasiwasi. Je, raia pale wako vipi kutokana na uwepo ule wa wale wanajeshi na magari yale ya kulinda usalama? Wanaona hali itakuwa shwari zaidi ama kuna tetesi zozote, Jeff?
Naam, kufikia sasa Lofty, hamna tetesi zozote, kila mtu anafanya shughuli zake. Maafisa wa polisi pia wanafanya shughuli zao kuhakikisha kwamba hali ni shwari. Kufikia sasa kila mtu anafanya shughuli zake, hakuna makabiliano yoyote kutoka eneo hili, hamna tetesi zozote kutoka eneo hili. Maafisa wa usalama wako hapa tu kuhakikisha kwamba kila mtu anaendelea kufanya shughuli zake bila tatizo, bila tashwishi yoyote. Lofty.
Naam, asante sana. Bila shaka Jeff, utulia hapo hapo toka tunarudi kwako. Ukiweza chukua bodaboda ufike katika eneo jirani pale Ruaraka, utatupasha zaidi yanayoendelea, manake ni muhimu sana mtazamaji ambaye anasubiri matokeo haya ajue kwamba hali shwari, isipokuwa tu ni ile shuku na shauku hapa na pale, tuone mambo yatakwenda namna gani wakati matokeo ya urais yatakapotangazwa. Lakini pengine kuangalia picha zaidi.